Zangu, hili jimbo letu kwa kiwango chake ni kongwe. Tunayo cathedral nzuri sana, St. Joseph, sio? Kanisa letu kuu la St. Joseph mwaka huu limetimiza miaka 120. Lilipojengwa, Dar es Salaam ilikuwa na Wakristo 248. Kwa hiyo likajengwa kanisa la watu 500. Leo Dar es Salaam ina Wakristo takriban milioni 2. Je, linatosha? Ndio maana tumekuwa tukizunguka tukiwa na jambo zito, tunaenda Msimbazi, tunaenda kule, tunaenda kule. Lakini ni lazima tutulie. Naomba niwatie moyo kwamba ninalotamka halileti wala vurugu wala mabadiliko makubwa. St. Joseph itaendelea kwa heshima yake na kwa historia yake, itaendelea kuwa kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini kwa kuzingatia hali halisi, tumeamua kwamba tujenge kanisa kuu mbadala. Kanisa kuu mbadala. Na isiwashangaze, hata kule Roma kanisa kuu la Baba Mtakatifu linaitwa John Lateran. Hilo ndio kanisa kuu la Baba Mtakatifu. Lakini na Mtakatifu Petro nayo ni kanisa kuu la Baba Mtakatifu. Sisi tumenunua eneo kule Gezaulole kwa ajili ya maadhimisho ya kijimbo. Sasa hatupendi tu tuwe tunaenda pale tunazagaazagaa bila kuwa na mguu chini sawa sawa. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutajenga kanisa kuu mbadala, yaani la pili, kule Gezaulole. Lile kanisa kuu la kwanza la Mtakatifu Yosefu tulijengewa na watawa wa Benediktini kutoka Ujerumani na kwa hela zilizotoka Ujerumani. Leo Mjerumani wetu ni nani? Leo Mjerumani wetu ni nani? Kwa hiyo nashukuru kwa utambuzi huo, na kazi iliyo mbele yetu tutaifanya sisi wenyewe. Nimewaomba wasanifu majengo wawili, Mheshimiwa Padri Henry Rimisho na Mheshimiwa Daudi Masaka, watuandalie michoro ya kanisa kuu mbadala. Baada ya baraka ya mwisho, kati ya mambo yatakayotendeka, watatuonyesha hicho walichoandaa. Hicho walichoandaa walishanionyesha mimi, nikatoa masahihisho na mapendekezo yangu.
Alafu wakanionyesha tena mimi na maaskofu wasaidizi na chancellor, tukatoa mawazo na mapendekezo. Alafu wakanionyesha tena mimi, maaskofu wasaidizi na baraza la ushauri, wakatoa mapendekezo. Leo kwa mara ya kwanza tunawaalika wawaonjeshe nanyi kile walichoandaa. Mtazame kwa makini, nawaomba mkipokee kwa moyo radhi na tushikamane katika kukitekeleza. Leo siwaombi hela, nawaomba mioyo yenu na mshikamano wenu. Mambo ya kuombana hela ni mbele ya safari, sawa? Basi hicho mtakachoonyeshwa mkiweke pia katika maombi, kwa sababu kazi takatifu haiendi tu kwa juhudi ya mwanadamu, inahitaji baraka na ulinzi wa Mungu Mwenyezi.